Siku tatu baada ya mgomo wa kitaifa wa madaktari kutangazwa kuwa haupo tena, madaktari 294 ambao walikuwa mgomoni hawatoi huduma katika hospitali ya Kenyatta.
There is a formula for coming back to work, and that formula is the return to work formula that we signed. So theirs is to domesticate that return to work formula.
Lakini usimamizi wa hospitali ya Kenyatta unasisitiza kuwa si rahisi hivyo, kwani kwanza haikitambui chama cha madaktari, na kwa viongozi wa chama hicho walifanya tu kuwasilisha barua hii ya kutaka kutambuliwa tarehe 12 mwezi Disemba baada ya mgomo kuanza tarehe 5.
Inakaa kwamba madaktari walikuwa wanafikiria wataweka hii document ikae na sisi tuweke sahihi na kurudisha. Haikui namna hiyo. Recognition agreement lazima mkubaliane ile vitu yote ambayo inaingia hapo ndani kama ni position ya pande zote. So hiyo mkutano haijawahi tendeka.
Chama cha madaktari hata hivyo kikisisitiza kuwa KNH inafaa kufuata mkondo wa hospitali zingine za rufaa zilizotia saini mkataba huo na kurejea kazini badala ya kuweka vizuizi.
It would be important that she says whether she does not belong to the Ministry of Health, because Kenyatta is a parastatal. In fact, it's one of the 7 agencies under the Ministry of Health. And the bosses, they have already signed the return to work agreement. Theirs is to domesticate it.
I know this has been used most of the time to claim that Moi Teaching and Referral Hospital has signed a return to work formula, yet KNH has not signed. The truth of the matter is KNH has no recognition agreement with KMPDU, while MTRH signed one with them in 2014 August.
Koros akisisitiza kuwa KMPDU iliwasilisha barua hii ya kutaka mkataba wa kurejea kazini kutiwa saini leo asubuhi bila hata kutafuta mazungumzo ya aina yoyote.
It therefore does not look procedural for KNH to issue, or rather to sign a return to work formula preceding the recognition agreement in which we are yet to sign with the KMPDU.
If they want a strike, we will give them one. So what we'll do is that if they don't sign that return to work agreement and the recognition agreement, then by Monday we shall have very fresh demands, new demands, because we are out of work anyway. So we better even have a CBA with Kenyatta National Hospital.
Mwafaka utapatikana kwa haraka na kumaliza mahangaiko ya wagonjwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.